Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Machi 9, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka 2025. Mada yetu kuu mwaka huu inasema mwinue Yesu juu. Na katika mwezi huu wa tatu tunajifunza mada ndogo katika hiyo inayosema mwinue Yesu juu kama mwana wa Adamu. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Kuiona asubuhi ya leo tena ni nafasi ya pekee ambayo umeruhusu tuwe nayo asubuhi hii. Tunakushukuru kwa ajili ya masomo mazuri ambayo umeendelea kuruhusu tujifunze. Nasi tunaalika uwepo wa Roho yako Mtakatifu ukae ndani yetu tunapojifunza mada hizi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sasa na hata milele. Roho wako Mtakatifu akitufundisha kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema ndugu wa wenye dhambi na watakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 7 inasema, kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Bwana Yesu alisema, katika wote wanaoteseka kwa ajili ya jina langu, mnapaswa kunitambua mimi. Kama ambavyo mngenihudumia mimi, vivyo hivyo mnapaswa kuwahudumia wao. Huu ni uthibitisho kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Wote waliozaliwa katika familia mbinguni ni ndugu wa Bwana wetu kwa namna ya pekee. Upendo wa Kristo unawaunganisha wanafamilia wake, na popote upendo huo unapodhihirishwa, uhusiano wa kiungu unafunuliwa. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 7. Wale ambao Kristo anawapongeza katika hukumu wanaweza kuwa hawakujua sana teolojia, lakini wamekuwa wakipenda kanuni zake. Kupitia kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu, wamekuwa baraka kwa wale walio karibu nao. Hata miongoni mwa watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu, wapo wale ambao wamedumisha roho ya wema. Kabla maneno ya uzima hayajawafikia masikioni mwao, wamekuwa marafiki na wamishonari, hata kuwahudumia kiasi cha kuhatarisha maisha yao wenyewe. Miongoni mwa mataifa wapo wale wanaomwabudu Mungu bila kujua hasa, ambao kamwe hawajaletewa nuru kupitia kwa uwakala wa kibinadamu. Licha ya hivyo, hawataangamia. Ingawa hawajui sheria ya Mungu iliyoandikwa, wameisikia sauti yake ikinena nao kupitia katika asili, na wamefanya mambo ambayo sheria inahitaji. Matendo yao ni ushahidi kwamba Roho Mtakatifu amegusa mioyo yao na wanatambuliwa kuwa watoto wa Mungu. Jinsi gani watazidi kushangazwa na kufurahi wale wanyenyekevu miongoni mwa mataifa na miongoni mwa wale wasiomjua Mungu kusikia kutoka midomo ya Mwokozi, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Jinsi gani moyo wa upendo usio na mwisho utakavyofurahi wakati wafuasi wake watakapoangalia juu kwa mshangao na furaha kwa maneno yake yenye kibali. Lakini upendo wa Kristo haufungwi kwa kundi fulani tu. Anajihusisha na kila mtoto wa binadamu. Ili tuweze kuwa na familia wa mbinguni, alikubali kuwa mwanafamilia wa familia ya kidunia. Yeye ni mwana wa Adamu, na hivyo ndugu kwa kila mwana na binti wa Adamu. Wafuasi wake hawapaswi kujiona wakiwa wamejitenga na dunia inayopotea inayowazunguka. Wao ni sehemu ya mtandao mkubwa wa ubinadamu, na mbingu inawaona kama ndugu kwa wenye dhambi na pia kwa watakatifu. Walioanguka, waliokosea na wenye dhambi, upendo wa Kristo unawakumbatia, na kila tendo la huruma linalofanywa kuinua nafsi iliyojikwaa, kila kitendo cha rehema kinakubaliwa kama kilichotendwa kwake. The Desire of Ages, ukurasa wa 638.
Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025, hii ni Machi 9, mada ikisema ndugu wa wenye dhambi na watakatifu. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.